Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao wanamtetea Erick Kabendera kwenye shauri lake ambao lilikuwa linakuja leo kwa ajili ya kutaja na limetaja mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mtega. Na shauri hili lilikuwa ni namba 75 mwaka 2019 likimkabili Erick Kabendera ambaye alishtakiwa. Na kimsingi leo kilichoeleza ni kwamba upande wa mashtaka umeeleza kwamba upelelezi haujakamilika wa shauri hili na bado tuko kwenye mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kujua namna gani wanaweza kukubaliana ili kuweza kumaliza hili shauri. Lakini mpaka sasa hatujafikia maafikiano yoyote juu ya mazungumzo. Na tumeeleza mahakama kwamba mazungumzo yakishakamilika tutakuja kuitaarifu mahakama tumefikia hatua gani. Lakini kimsingi shauri hili limehamishiwa kwa Hakimu Mtega ambaye mwanzoni alikuwa ni Hakimu Ruzile ambaye siku kadhaa zilizopita amechaguliwa kuwa jaji. Kwa hiyo hakimu mpya leo ameliahirisha hili shauri mpaka siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2019 ambapo linakuja kwa ajili ya kuendelea kutajwa na kujua mazungumzo yetu baina yetu sisi na mwendesha mashtaka yamefikia hatua gani.
Pengine mazungumzo ambayo yanaendelea ni yanahusu nini?
No, mazungumzo yanayoendelea ni kwa mujibu wa sheria ambayo imefanyia mabadiliko mwaka huu ya mwaka 2019, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo inaruhusu kwa mtu yeyote yule kufanya mazungumzo na mwendesha mashtaka ili kuweza kupata adhabu ambayo ni nafuu au kuweza kufutiwa mashtaka, jambo lolote ile ambalo mnaweza mkakubaliana na mwendesha mashtaka, au kumsaidia kukamilisha upelelezi wake kwenye mambo fulani fulani ili uweze kupata nafuu yoyote ile. Kwa hiyo bado tuko kwenye mazungumzo ambayo ni kwa mujibu wa sheria.
Na mazungumzo haya pengine tunaweza kusema yanaweza kuambatana na barua ambayo mmeandika kwa DPP kwamba ya kuweza kukidhi kuweza kupata
Barua ambayo imeandikwa ni ya kumtaarifu mwendesha mashtaka kwamba tuko tayari kuanza mazungumzo hayo na tulishaitaarifu mahakama kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inatuelekeza kwamba lazima tuitaarifu mahakama ili mwendesha mashtaka aanze mazungumzo. Kwa hiyo tumefikia wapi nayo mazungumzo bado, lakini mazungumzo ya jua namna gani tunaweza tukalimaliza hili shauri kwa wakati.